Yele yelele. Yele lele yele yele yelele. Binadamu mtu mubaya sana. Binadamu isimwamini hata kidogo. Ukigeuza kisogo kalamba mpaka unyayo. Binadamu mtu mubaya. Elele elele yoro lele. Ikiacha hata unyayo na kwalua.
Bwana tenda muujiza, nisifanye kazi ila nile.
Binadamu mtu mubaya sana. Ikikaa isisikilize binadamu, itakufanya kitu kibaya.
Bwana tenda muujiza,
Binadamu mtu mubaya.
Bwana
Binadamu mtu mubaya sana.
tenda, Bwana muujiza.
Binadamu mtu mubaya sana.
Bwana tenda.
Isimwamini hata chembe. Binadamu mtu mubaya. Tuliza, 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 wewe. Tulia. Mikia pesa. Hii mgonjwa anatibia mwenyewe. Sasa mchungaji macho manne. Dada, tuliza, hapa imefika. Kwa mganga Kisorongoto. Kila kitu namaliza. Hii mtu natupiwa jini. Twende ndani nikatibie. Kwa mganga Kisorongoto. Naitwa nani?
Kisoromoto.
Naitwa Kisorongoto. Kazi zangu zote mimi nafanya msuli. Hii mgonjwa wako itapona. Sawa dadangu? Alafu hii mikia ya pesa hii natibia napona.
Sawa basi.
Kazi zangu nafanya nje ya nchi. Tanzania, Kenya, Malawi, Burundi, Singida.
Basi hebu tuache kwanza kuongea ongea.
Mimi ndo peke yangu iko Tanzania yote. Nikipiga kitu, napiga kitu kweli. Haitupiwi tena jini, hakuna msaada yote naweza kupata sehemu nyingine.
Basi naomba nisaidie.
Saidi yangu mimi nasaidia.
Usiongee sana. Sikiliza, usiongee sana dada. Huyu hapa anasaidia tu vumbi la Kongo basi, hakuna kingine anachokifahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri sehemu ambayo unatarajia kumpeleka si sahihi.
Dada nisikilize. Huyu anaumwa nini?
Mimi huyu mtu ananichanganya, yaani kuna muda anaruka kama uchizi uchizi. Yaani kuna muda analeta vitu vya ajabu ajabu.
Wewe huyu anaumwa sio yani ugonjwa wake sio mganga.
Sawa sawa mikia pesa.
Mimi ni dokta, nimesomea kazi hii. Unaona kumpeleka wapi huyo mgonjwa?
Wewe daktari, hiyo haiwezi kutibia wewe. Hata wewe mchungaji macho manne, iwezi kutibia hii. Hii mtu unatibia mwenyewe.
Sasa tufanye, dada sikiliza, dada sikiliza, mimi nakwambia kitu kweli. Huyu unayemuona huyu ni professional witch doctor. Alafu huyu huku ni professional doctor. Sasa mimi namkubali zaidi huyu kwa sababu huyu mpaka Ulaya anaendaga huyu.
Nimesoma.
Huyu ndani mwake mule ghetto ana ile nini Microsoft Word ile ya kuchungulia hivi.
Ile kuchungulia na mpima huyu kila kitu. Wewe unampeleka kwa huyu mganga njaa huyu.
Alafu ana ile ana nyingine ile inaitwa Land Alienation anayo huyu hapa. Kwa hiyo ni bora pia ukaenda kwa huyu hapa. Alafu sawa sawa, samahani nimenipokonyoka tu.
Sasa
Mimi bwana, mimi pia nina kacheo kidogo. Hawa nimewatambulisha tayari. Mimi pia nina wito, mimi nina kalama. Mimi ni mchungaji, naitwa mchungaji Dembo. Karibu sana. Nafikiri ukimleta kwangu ataponyeka kabisa.
Ameenda shule mchungaji.
Sasa mimi nimeagizwa kwa mwenye.
Sasa unataka kumpa huyu mganga njaa huyu kweli dadangu?
Sasa dokta, tuliza kwanza. Wewe mchungaji tulia. Hii mgonjwa natibia mimi na hii dada napeleka ndani, sote naenda kutibia. Imeelewana? Hebu beba hii mgonjwa peleka.
No, sikiliza mtu, wewe nani mganga? Mganga sikiliza. Mtu ambaye tayari ameshaoa na ndoa anatongoza face kwa face.
Ndio.
Sisi ambao hatujatongoza mpaka tuombe namba tukatongozee ghetto. Achana naye. Kuna watu wengi wenye akili, lakini kuna watu wengi waliosoma. Jitahidi uwe mmoja wenye akili.
Nisikilize dadangu, njoo kwanza tuongee.
Sasa mimi nitakujaje kuongea wakati mimi na mgonjwa bwana?
Huyu mgonjwa mwache kwanza hapa, naomba kwa tuongee.
Subiri kwanza kakaangu atibiwe.
Mchungaji, ibebe hii mtu itakufa.
Sawa, sawa, tumekubali, sawa.
Basi nisaidieni.
Dada, hebu beba hii mtu.
Doctor, tufanye mkeka umechanika, wache. Wache.
Twende dada.
Utamwacha vipi huyu mgonjwa? Mgonjwa amezidiwa kama hivi unamwachaje
Wache, wache.
Nabeba hii mgonjwa naenda kutibisha kule.
dada?
Wewe nenda naye mgonjwa, nenda naye dada, mwache.
Na hii dada inaenda kutibia.
Aisee wewe mganga.
Mimi nitabakije hapa, ndugu yangu anaumwa lakini.
We. Twende dada, sote naenda kutibia. Ongoza. We, tulizeni. Ingiza huyu.
Na huna paka nauli unatembea umeisha. Tafuta ile unapanda gari, daladala hizi boda boda, usitembee mguu bwana, umeisha sana doctor.
Bwana mfupi kama jiwe bwana.
Sasa Mgonjwa wako imekula?
Ali pale unavyomuona.
Sasa ile nimeangalia vizuri, ile imepigwa na jini. Sasa naye nasema haijakula toka asubuhi.
Ndio.
Sasa kwa sababu ile haijakula na inataka nipige dawa saizi.
Ndio.
Kuna kitu nataka niagize ikalete. Sawa. Sasa hapa itabidi ifanye vitu vitatu vinne vitano. Sawa. Inapotoka ukirudi lete na mayai ya kukaanga matatu.
Niakaange kabisa.
Kaanga kabisa. Tia ile chili sauce ile, tia tangawizi, tia kila kitu. Ikimaliza nenda kalete kitimoto. Nusu.
Kavu ile steel.
Kitimoto ile isiroast iwe kavu na kachumbali ya buku. Kachumbali ya shilingi ngapi?
Ya buku.
Ikimaliza hapo kachukua ile maji wai.
Lakini mgonjwa atakula kweli?
Ile itakula. Nimegusa hata tumbo yake naona ile imejasia huku. Tumbo yake naanzia huku. Ile nakula hata kilo 5 6. Sasa mimi nimeagiza hiyo nusu, najua kidogo kwa dawa zangu ile itaenda sawa.
Basi kama atakula mimi nitashukuru kweli mganga.
Ehe, sasa kuna kitu nasahau. Ile maji nimesema lita 12. Ile galoni yake inakuwa hivi.
Yote atamaliza.
Atakunywa yote. Nataka nipigisha kwanza 5. Nikikaa dakika 2 napigisha tena 5. Sinakuwa ngapi? 10. Nabakisha hizi ya jioni. Sawa mama Yoyo.
Basi sawa, acha mimi niwahi basi.
Haya. Wai mama Yoyo. Samahani kidogo.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.